Sasa kwa hii nyumba mnakula nini?
Mimi sasa hata sijui tunakula nini.
Na kwanza nilikutuma upeleke barua za kazi mahali, walikuambia aje?
Vile nilipeleka kwa hiyo cosmetic, waliniambia niliacha huko CV, wakaniambia nirudi kesho sikupata manager.
Eh, eh. Kwa hivyo unafaa urudi kesho.
Narudi kesho.
Ai, unajua sina fare ndio ya kukupatia, ndio maana unaona nikikuuliza uliza, maisha imekuwa ngumu.
Simama hapo Ongwaro naweza tembea kaguu.
Oh, utaenda tu mguu, haina shida.
Ndaenda tu kaguu bora nifike, niulize vile.
Na Melissa hajakupigia simu? Yeah.
Mama kwani
Kwani si hata watu wanapiganga hodi?
kwa ndoa hata hawezi ishi hata mwaka mmoja.
Ah, wewe na pia uko mbio, unajua utaolewa. Kwani hata huwezi bisha hodi?
Ai mama, kuchoka.
Mama Tabu, ni nini imekuleta huku?
Nimekuja hadi nimekuja mguu.
Umekuja mguu.
As the name suggests, Mama Tabu.
Eh, mama, ndoa ni ngumu. We.
Na paper bag. Ulienda na bag leo, ulienda uliolewa ukatoka kwa nyumba yangu na bag. Umerudi kwa nyumba yangu na paper bag.
Sasa mama, nitafanya nini? Kukula hakuna, naona vile nimekonda.
Hii nguo nani alikupea?
Si ni mzee alinunua.
We, shika huu mtu ni mimba ama ni nini?
At in sis, unasema ati ni mzee, kwani ulielekea mzee ama kijana?
Unajua anaweza kuwa anatuficha hapa.
Si ni kijana.
Kijana, si mzee vile umesema.
Husband yani.
Oh, husband means na venye ulikuwa unaniambianga niko na honey, niko na babe, niko na sukari, niko na siku hizi imeanza kuwa chumvi.
Husband. Sasa hii sukari imeisha, sasa hii amekuwa nduvya.
Ni chumvi. Ni kitunguu saumu mama.
Hmm? Amekuwa nduvya.
Siku hizi haitwi honey.
Haya, tuambie ni nini imekuleta huku? Kwanza watoto wako wapi?
Nimewachia baba yao, maisha ni magumu.
Eh, eh.
Nalala njaa, unachapwa kila siku.
Unachapwa kila siku.
Mm.
Wakati ulitoka hapa, wakati ulitoka kwa nyumba yangu ukienda kuolewa, si ulipitia kwa dirisha? Mbona hujapitia kwa dirisha ukirudi? Ulienda na bag, mbona umerudi na paper bag?
Alafu
Ulienda kama umevaa trouser, umevaa katumbo kati, mbona umerudi na dera?
sahi na dera. Alafu mama unaniambianga pia mimi nioleke.
Eh? Si ulikuwa umejua unaenda mbinguni ndogo?
Wai wai wai.
Si ulikuwa unaenda kwa mbingu ndogo, mbona umerudi tena kwa ile shida ulitoka ndani? Nikikukataza, nikikwambia huyu kijana mmekutana naye Nairobi, haujui kwao, wewe hujui kwao, ngoja kwanza utaratibu ufuate uende ujue kwao, ukasema mwanaume amekuwa mzuri, mbona leo amekuwa mchungu?
Mama nisamehe,
Hmm?
Sis.
unajua watu ndio hukosa, ndio maana nimekuja na nisamehe.
Msichana, wacha nikuambie, ukiambua enda polepole, ulikuwa unaenda mbio. Wacha nikuambie, gari zenye zinaendanga mbio saa zingine zinafanyanga accident.
Nilikuwa naona mama, nilikuwa
Saa
Na ujana ni
naona
hii accident imekufanya umerudi kwangu.
mama nisamehe.
mama, na ujana ni moshi, uendapo haurudi.
Eh?
Sasa wa huyu
Kwani leo umenukia nini huyo bwana? Umenuka uvundo gani mpaka leo hii akakuona wewe si mtu, na wakati huo alikuwa anakuona mtu?
ukamkataa.
Ni kama amepata kengine mama, nachapwa kila siku, halali kwa nyumba, skuli.
Halali kwa nyumba.
Unachapwa na baridi.
Hiyo ndio maisha. Hata mimi nilivumilia kuishi na baba yenu.
He.
Kwani ulikuwa unataka alale kwa nyumba siku zote? Eh? Wewe ni msoft sana, unajua mamako anakaa Nairobi, akikufukuza utarudi. Sasa ngoja nikuulize, wewe ni msichana tu mzuri mrembo, unakaa Nairobi, si ndio?
Sis.
Huyu kijana akupata hapa Nairobi. Huyu kijana amekuoa mkiwa hapa Nairobi. Mmekaa naye miaka ngapi hizo? Tatu. Mmezaa naye watoto wawili. Hujui kwa kina kijana, hujui kwao, hata mama yake humjui, baba yake. Saa hii mmewachana, umekuja huku umeacha watoto. Kwani hao watoto walikuwa wanaenda in the promised land?
Sisi nikuulize.
Eh? Umeacha watoto huku. Unajua kwa kina huyu kijana? Mama yake unamjua.
Ah,
Sasa mtu mwenye mmekutana tu Nairobi, mmezaa naye tena umerudi hapa, watoto wakienda, si ndio wameenda na feri? Wamezama na hivyo na hivyo na feri. Yaani wewe hata akili uonangi, unanga. Hata ile ya kuzaliwa tu, hata ile ya kusoma, akili ya kuzaliwa ndani yako ilisha.
niko na mama, niko na akili, nisamehe tu mama, maisha ni magumu akili.
Eh? Nini imekuleta, nini imekurudisha huku? Umekumbuka sasa mama yako ni mzuri.
Mama, hii begi imebeba nini?
Hapo umebebea nini? Umebeba nini hapa?
Ni nguo zangu.
Ulitoka na bag, na suti, na suti, na suitcase. Tena mbona unabeba bag?
Sisi nikuulize.
Eh?
Si wewe umetorokea kwa mama? Sasa na watoto si pia wewe ni mama yao. Sasa vile umewaacha.
Nani alikwambia nataka mzigo? Hata Biblia, hata mwimbaji anaimbaga anasema kila mtu atachukua mzigo wake.
Hmm? Sasa vile umewaacha aki wanafeel aje?
Mama, sasa si pia usichukue mzigo wako.
Huyo mwanaume ukienda upate amehama, utamtafuta wapi na hujui kwao?
Sasa mama, si nimemwachia mama.
Mkiambiwa wasichana wa Nairobi muende polepole, hamtaki kwenda polepole, mko na mbio, mko na mbio kama train SGR.
Alafu mama unaniambianga pia mimi nioleke.
Mbio zako hizi unataka kwenda mbio. Unajua train ya kitambo ilikuwa inaenda polepole.
Siwezi.
Wacha hii SGR inaenda mbio, ndio hiyo mbio za SGR uko nazo.
Mimi siwezi olewa.
Mama nisamehe, watu hukosa, nisamehe tu.
Ni nini umetubebea hapa?
Na mama
Nisamehe tu.
Hizi vitu kwanza zinatoa harufu.
unaniambianga pia mimi nioleke.
Weka huko nje.
Na mama unaniambianga nioleke.
Chukua hii kitu mweke, mweke.
Siwezi.
Mama
Ah,
Siwezi mama.
nisamehe.
kama maisha ya kuolewa ni hivi, hapana.
Milano, na sisi anateseka.
Nisamehe mama.
Ulisema umeolewa na mdosi wa gari, mtu wa gari ndio huyu amekuweka hivi, umerudi hapo. Hii nguo ulitoa wapi?
Ni nini hataki niangalie?
Ni yeye alininunulia mama, kuna pesa.
Aki uko na shida mtoto wangu, uko na shida. Hata afadhali venye nilikuwa nimekuweka haki.
Ona hata hajui kuvaa. Ona shingo mama. Mama si inakuanga ya mbele.
Shingo inakaa hata ya mtoto mwenye amezaliwa wiki 2 yenye bado inazunguka ikianguka huku na huku.
Hata hapa ndani hakuna chupi.
Usikuwe umebeba mimba ingine urudi nayo hapa kwangu, maana mimi hapa kwangu sijatumia watu application ya kuniletea wajukuu. Sitaki wajukuu.
Sasa kama ameoleka kwa miaka 3 ako na watoto wawili, tuseme kila mtoto ako na half.
Na ukae na mimi sitaki kuweka mabibi za watu kwa nyumba yangu. Ukae hapo utulize hasira urudi kwako, shida ikukule ikukule ikumalize bado ikikukulie huko. Hapa kwangu sitaki kulisha mabibi za watu. Wewe si mtoto wangu, sasa ni bibi ya mtu. Unataka waanze kusema mama yao tu ndiye anafanyaga wanarudi sasa yeye mama amemkaribisha. Unajua hata ungekuwa umevalia nguo mzuri ningekurudisha, lakini nakuhurumia tu juu ya hii nguo. Ni kama umeomba ya jirani.
Hata hizi mama ziko tu hivi. Sasa nikirudi huko sasa
Sasa peleka hizi vitu nje zinanuka kwa nyumba yangu, sitaki vitu.
Hebu nione sis. Sasa hataki maneno mom.
Toa hii takataka yako peleka huko nje.
Ni nini iko hapa ndani? Ni nini iko hapa ndani?
Toa hii takataka yako peleka huko nje.
Nguo gani hii? Vitu umechazana hata sijui umebeba nini.
Chukua hii takataka, msaidie kutoa hii takataka nje. Sitaki takataka.
Si nikusaidia sis.
Toa hii kitu nje. Wewe utarudi kwako kwenye ulikuwa.
Ajui atafanya kazi siku tukienda job.
Utarudi. Amerudi hapa kwangu nimuonee huruma na bado ananiletea kichwa.
Ajui.
Peleka hizi vitu huko nje.
Hebu nifuate uone vitu zako.
Kwanza wewe umeoga siku ngapi tangu kuwe utoke kwako? Umekaa siku ngapi kama uogi? Unanuka tu jasho ya juzi. Mwekee huyu mtu maji kwa besheni hapo nje aoge. Hapa mimi sitaki kukaribisha watu wachafu. Ama hii uchafu ndio imefanya ukatoka kule kwako. Hey! Mtu umekonda, umekonda, umekonda kama mti. Mti wenye hata hauna branches. Upepo ukikuja tu ule strong unakuangusha. Umekuja kuniletea shida. Mimi mtu mwenye mama yako nimenona niko na strong. Niko strong ni kitu kama wewe unarudi hapa kwangu. Ungekaa huko ukulie huko shida. Toka enda huko nje uoge. Hey!
Kuja uoge.
Hapa kwangu naweza kupea chakula nikitaka masaa. Toka uende. Yaani mimi nakuongelesha bado umenikalia hapa.
Kuja uoge.
Toka uende uoge.
Maji ndio hii hapa, bafu ndio ile pale, ndio maji.
Hey! Watu wakiambiwa watulie, wako na mbio, wako na mbio. Mbona ndoa imekurudisha kwangu na bado hapa kwangu utakula tu leo peke yake. Kesho utarudi kwako. Sitaweka mabibi za watu kwa nyumba yangu. Acha nimpikie chai ya kunywa huyu. Chai.